Kazi kwa mwezi mmoja ikirecommend. Nafasi hii ni mshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo Jumatatu tuko wazima na afya njema. Vile vile nikushukuruni kwa dhati nyote mliohudhuria hapa kwa mwaliko mfupi, lakini kilichokufanyeni mwache yenu yote ni kimoja tu, ni mapenzi ya nchi yenu mnaoipenda kwa dhati. Kwa hivyo ninarejea tena kushukuruni sana sana. Leo tunasema ni warsha, lakini hasa madhumuni tukae pamoja waandishi, tupeane mawazo, tupeane kazi ili tupate mafanikio. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika taifa lolote. Waandishi wa habari walianza tangu wakati Nabii Suleiman, wakiitwa Kiarabu muharabat, ni habari manake. Na ndio waandishi wa habari ndio walokwenda huko wakamwona Queen of Sheba, wakamwambia Nabii Suleiman. Kwa hiyo haya mambo hayajaanza leo. Sasa nimeona nianze na hayo na kukuombeni sana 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 hili jambo ambalo limepitishwa na baraza, wananchi kwenda kuamua mustakabali wa Zanzibar kwa njia ya kura za maoni. Jambo hili tumechelewa kidogo, lakini ninaamini nyie ndugu zetu waandishi wa habari tukishirikiana, wiki mbili hizi au siku 13 zinatosha kabisa, na naamini wananchi wa Zanzibar wataelimishwa na watakwenda kupiga kura za kuhusu serikali ya pamoja. Mna jukumu la kuelimisha kwa kuwa wanakwenda kupiga kura kutafuta amani na utulivu. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu leo ninafungua tu, kuna mada mbalimbali, lakini nakuombeni ndugu zangu waandishi wa habari, tupeane mawazo hapa, mtoe fikra zenu ili tukiondoka hapa tukaanze kazi. Na tutakwambieni kila tunapokwenda, tutakuombeni tuwe pamoja. Kwa hiyo mafupi sasa, nafikiri mmepewa hizo ratiba. Sasa nimkaribishe katibu wetu wa baraza kuzungumza, ili tuzungumze tu. Sasa atazungumza juu ya falsafa ya kura za maoni na utekelezaji wake. Ndugu Ibrahim, karibu.
Wadau wakubwa katika jambo hili ni waandishi wa habari. Kwa hivyo kamati ile ikasema kwamba ni vyema wajumbe wa kamati ambao watakuwepo kwa wakati ule tufanye workshop hii ndogo na waandishi wa habari, ambapo tutazungumza katika masuala mawili makubwa. Kwa upande mmoja swala la kura ya maoni, lakini kwa upande wa pili kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa sababu mambo haya yakieleweka vizuri kwa waandishi wa habari, watakuwa ni wajumbe wa kulifikisha vizuri jambo hili kwa wananchi. Sasa mimi kwa upande wangu nimetakiwa niseme chochote kuhusu falsafa ya kura ya maoni na utekelezaji wake. Na hapa tuliona kwamba ni vyema waandishi wa habari wakafahamu ile philosophy behind kura ya maoni, ili watakapokuwa wanaandika makala zao au watakapokuwa wanafanya vipindi katika radio na television kuweza kujua hasa falsafa iliyokuwepo nyuma ya hii kura ya maoni, ili kuweza kuwafikia vizuri wananchi na kuweza kufahamu nini maana yake. Na Mheshimiwa Abubakar yeye kwa upande wake atakuja kueleza kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa. Nadhania tumetayarisha maelezo mafupi kuhusu falsafa ya kura ya maoni na utekelezaji wake, na natarajia kwamba kila mmoja wenu tayari amepewa hiyo paper ambayo ni fupi tu, na ambayo kwa ujumla tumeanza kwanza kukubaliana na ile maana ambayo inakubalika na wengi kuhusu demokrasia, ile tafsiri ambayo imetolewa na Abraham Lincoln kwamba demokrasia ni utawala wa watu unaoendeshwa na watu wenyewe, lakini pia kwa maslahi ya watu. Na katika kwa maana hiyo sasa kuna zile aina mbalimbali za demokrasia, kwa maana ya direct democracy, demokrasia ya moja kwa moja na demokrasia ya uwakilishi. Na tukajaribu kuonesha tofauti zake hizo mbili. Demokrasia ya moja kwa moja ni ile ambayo wananchi wenyewe wanafanya maamuzi, na demokrasia ya uwakilishi ni ile ambayo wananchi wanachagua wawakilishi. Baada ya kuchagua wawakilishi, wale wawakilishi ndio wanakuwa wanafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Sasa mifumo na hapa tumejaribu kusema kwamba hii demokrasia ya moja kwa moja utakuta ni jamii nyingi duniani zilipitia katika mifumo hii, na hasa zile jamii za kale, kwa mfano Ugiriki wa wakati ule ya zamani, na hata hizi jamii za Kiafrika ambazo zilikuwa zinaishi bado katika mifumo ile ya kizamani ambayo idadi ya watu ni kidogo na uwezekano wa kuwakusanya watu pahali pamoja upo. Kwa hivyo mara nyingi inatumika ile demokrasia ya moja kwa moja, wananchi wote wanakusanyika, wanafanya maamuzi katika mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa maamuzi. Lakini kila idadi ya watu ilipokuwa inaongezeka, ikawa inaonekana kwamba si rahisi. Kwa mfano katika labda pengine Tanzania ambayo ina population ya watu milioni 40, useme wachukue watu milioni 40 wakae pahala pamoja wafanye maamuzi, kwa kweli inakuwa ni vigumu. Ndipo hii mifumo ya uwakilishi ikaanza. Kwa hivyo unachagua wawakilishi, baada ya kuchagua wawakilishi, wawakilishi wale ndio wanafanya maamuzi. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya nchi bado zilikuwa zimeona kwamba ipo haja ya kuendelea kuwa na mifumo ya demokrasia ya moja kwa moja ndani ya demokrasia ya uwakilishi. Na hapa ndipo suala la kura ya maoni linapokuja, kwamba ingawa una vyombo vya kutunga sheria, una makabinet hayo yanayoongoza serikali, lakini katika baadhi ya mambo inaonekana kwamba bado ipo haja kwa mambo yale kupelekwa kwa wananchi. Kwa hivyo baadhi ya nchi zimekuwa zikifuata mtindo huu ambao sasa ndio linakuja hili swala la kura ya maoni. Kwa hivyo kura ya maoni kimsingi ni demokrasia ya moja kwa moja, ambayo hii inatofautiana na ile demokrasia ya uwakilishi ambapo wawakilishi wanafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi, lakini hapa unawashushia wananchi wenyewe wafanye maamuzi katika mambo yale ambayo yamekuwa yakihitajika kufanyiwa maamuzi. Na ni Switzerland. Switzerland wao kila kitu kinafanyiwa kura ya maoni. Mambo makubwa makubwa na hata madogo madogo yote wao wanayafanyia kura za maoni. Mfano mwingine ni France. Ufaransa wanatumia hiyo, Denmark, Australia na Norway vile vile mara nyingi wamekuwa wakifanya kura za maoni ili kufikisha utoaji wa maamuzi kwa wananchi wenyewe. Na hapa tunasema kwamba tofauti sasa baina ya kura ya maoni na uchaguzi wa kawaida ni kwamba katika kura ya maoni wananchi wanakuwa hawachagui wagombea. Maanake katika uchaguzi wa kawaida ambao tumeuzoea, kinachopelekwa kwa wananchi ni wagombea, kwamba wananchi wanatakiwa miongoni mwa wagombea wanaopelekwa mbele ya wananchi wachague ama mmoja au wawili kwa mujibu wa utaratibu wenyewe inavyotakikana. Lakini katika kura za maoni inakuwa hakuna uchaguzi wa wagombea, lakini kinachopelekwa kwa wananchi ni swali ambalo linahitajika kufanyiwa maamuzi. Katika swali lile wananchi hutakiwa watoe maoni yao, ama kukubaliana au kutokukubaliana na kile ambacho kinaulizwa. Kwa hivyo katika kura ya maoni hapa ni kwamba huna wagombea, unachokuwa nacho ni swali ambalo mara nyingi mfumo wake unakuwa useme ndio au hapana kwa mujibu wa lile swali ambalo linaulizwa. Na hapa tumejaribu kutoa mfano Switzerland. Katika mwaka 2009 kulikuwa na kura ya maoni iliyotaka wananchi watoe maoni yao kwamba je, wananchi waruhusiwe kuendelea kujenga minara kwenye majengo yao mapya wanayoyajenga. Imefanyika hiyo Switzerland mwaka 2009, ni minarets zile Za katika majengo mbalimbali. Je, watu waruhusiwe kuendelea kujenga au iwe basi zilizokwisha kujengwa ni basi tena tusiendelee tena? Kwa hivyo ni swala ambalo katika jamii nyingine unaweza kuliona ni swala ambalo hilo ni swala la kufanya, lakini wao katika mfumo wao, kwa sababu Switzerland wanafuata hiyo demokrasia moja kwa moja katika mambo yao mengi, hata swali hilo limepelekwa kwa wananchi ili wananchi watoe maoni yao kwa kusema ndio tuzuie au tusizuie. Mfano mwingine tumejaribu kuonyesha hapa ni Norway. Norway wamefanya kura ya maoni mara mbili kuhusu swala la nchi yao kujiunga na mwaka 72 walifanya, na wakati ule mnamo mwaka 1972 ilikuwa bado tuko kwenye EEC, European Economic Community, Jumuiya ya Uchumi ya Ulaya, whether Norway ijiunge katika Jumuiya ya Ulaya au isijiunge. Na kwa wakati ule mwaka 72 nakumbuka zilikuwa ziko nchi tatu ambazo zilikuwa zinataka kuingia katika Jumuiya ya Uchumi ya Ulaya. Kwa hivyo kura ya maoni ikafanyika Norway, ikafanyika Swiss, ikafanyika Uingereza pamoja na Sweden. Sweden wakakubali wananchi kwamba nchi yao ijiunge katika jumuiya ya uchumi ya Ulaya, na hali kadhalika na Uingereza ilikubali, kwa hivyo wakajiunga, lakini Norway walikataa. Wananchi walio wengi mwaka 72 walikataa kujiunga na kwa hivyo ikawa Norway haikujiunga na jumuiya ya Ulaya, jumuiya ya uchumi ya Ulaya mwaka 72. Baada ya muda kupita, serikali iliyokuwepo ikaona labda mawazo yamebadilika, tufanye tena kura ya maoni. Kwa hivyo ikafanya tena kura ya maoni mwaka 95. Kuulizwa sasa, tayari jumuiya ya Ulaya imebadilika, imeshakuwa tayari ni Umoja wa Ulaya, European Union. Labda sasa pengine wananchi wamebadilika, watakuwa tayari kuingia katika Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena mwaka 1995 Norway wakafanya kura ya maoni kuulizwa wananchi whether Norway ijiunge na Umoja wa Ulaya au isijiunge, lakini for the second time wananchi walikataa. Kwa hivyo sasa hii yote ni mifano inayoonyesha kwamba kura ya maoni ni utaratibu wa kawaida ambao ni wa demokrasia ya moja kwa moja unaofanya kwamba wananchi watoe maoni yao katika mambo mbalimbali yanayohitajika kufanyiwa maamuzi. Kwa hivyo tunaposema swala la kura ya maoni ni swala zuri kwa sababu linapanua zaidi demokrasia na linarudisha mamlaka kwa wananchi wenyewe kuweza kuamua nini cha kufanya katika maamuzi makubwa yanayohitajika. Jambo la pili ambalo tulipenda kulizungumzia ni uchambuzi wa aina mbalimbali unaofanywa katika hizi kura ya maoni. Sisi katika lugha yetu ya Kiswahili tunaziita kura ya maoni tu. Lakini unapokwenda katika political science pamoja na katika sayansi ya siasa pamoja na classifications mbalimbali, wao wana maneno mbalimbali au terminologies mbalimbali wanazozitumia katika kuainisha hizi aina mbalimbali za kura ya maoni. Sasa hapa tulijaribu kuonyesha kwamba kigezo cha kwanza au kigawanyo cha kwanza kinachotumika katika kufanya uchambuzi wa kura mbalimbali hizi za maoni ni kwamba ni kile ambacho kinachoangalia hadhi ya matokeo ya kura ya maoni, status ya matokeo inakuwa vipi. Kuna baadhi ya nchi wanaruhusu kura ya maoni na matokeo wanasema ni binding, kwamba ni lazima yafuatwe, ambazo hizi sasa ndizo wenyewe hasa specific wanaziita referendum. Lakini kuna baadhi ya nchi au ambao wanaruhusu kura za maoni, lakini matokeo ya kura ya maoni si lazima yafuatwe, ni kama ushauri ambao serikali iliyokuweko madarakani ina khiari ya kuweza kuikubali au kuyakataa maoni au kuyafuata au kutokutekeleza. Kwa hivyo matokeo ya kura ya maoni yanakuwa ni non-binding, ambazo hizi kwa kitaalamu wenyewe ndio wanaziita plebiscites. Kwa hivyo ni tofauti baina ya referendum na plebiscites. Referendum maana yake matokeo yake ni binding, lakini plebiscites ni matokeo yake ambayo ni non-binding. Kwa hivyo hiyo ni classification moja ipo. Na kwa upande wa Zanzibar, sisi hapa sheria yetu ya Zanzibar nambari 6 ya 2010 inasema matokeo ya kura ya maoni ni lazima yafuatwe. Hivyo ndio ilivyo katika sheria yetu nambari 6 ya 2010. Kwa hivyo sisi tumeopt na tumeadopt hii ya kwamba matokeo ni binding. Kwa hivyo tunachokifanya ni kura ya maoni ambayo matokeo yake ni lazima yafuatwe na serikali. Kigawanyo cha pili ambacho pia kinatumika katika kutoa ufafanuzi wa hizi kura za maoni ni kwamba lile swali linaloulizwa kwenye kura ya maoni limetokea wapi? Kwa sababu kuna katika nchi zinaruhusu kwamba swali lile litoke kwa upande wa vyombo vya dola, ama katika cabinet au katika baraza la kutunga sheria au lakini katika vile vyombo vyenye mamlaka katika nchi. Kwa hivyo hizi ndio wanaziita kura ya maoni. Lakini kuna baadhi ya nchi zinaruhusu kwamba unaweza mkawa na kura ya maoni, lakini lile swali halikutokana na vyombo vya dola, limetokana na wananchi. Wananchi wenyewe Wameona kwamba kuna umuhimu na kuna taratibu wanakuwa wanaziweka za kisheria ambapo zikikamilika hizo, kwa hivyo lile swali la wananchi nalo pia linafanyiwa kura ya maoni. Sasa hizi kitaalamu wanaziita initiatives. Kwa hivyo pia hii ni classification nyingine baina ya kura za maoni kwa maana ya referendum, zile ambazo zinatokana na vyombo vya dola, swali lenyewe linaletwa na vyombo vya dola, lakini kuna hizi nyingine ambazo zinaitwa initiatives, ambazo hizi zinatokana maswali au jambo ambalo linaleta utata ambalo wananchi wanajiorganize, wanaona ni vyema lifanyiwe maamuzi katika kwa njia ya kura ya maoni, ambayo hizi pia zinaitwa initiatives. Kigawanyo chingine cha tatu katika kura za maoni tunaweza kukuta ni kigawanyo cha kura ya maoni inafanyika wakati gani? Inafanyika yani maamuzi yanafanywa kwanza, alafu ndio inakwenda kupitishwa sheria lile jambo ambalo limeamuliwa, au sheria inakuwepo alafu watu wametoa fursa ya kuweza kupiga kura ya maoni kuhusu sheria ile. Je, jambo hili kwa mujibu wa sheria ni zuri au ni baya? Sasa hizi vile vile ama ni pre-legislation au post-legislation. Zote hizi aina za kura za maoni zipo, na mfano pia hapa tena tumechukua Switzerland. Switzerland wao inaruhusika wananchi kukusanya saini 50,000 za wananchi ndani ya siku 100 ili kura ya maoni kwa maana initiatives ifanyike, kuuliza wananchi kama wanaikubali au wanaikataa sheria iliyopitishwa na bunge. Wao wamefika katika level hiyo, na kama nilivyosema kwamba once kama swali linatokana na wananchi wenyewe, kwa hivyo inakuwa ni initiative. Kwa hivyo unakusanya kura nini saini za watu 50,000 ndani ya siku 100, alafu inapelekwa pale, ndipo ina watu wanafanya maamuzi, ambao kwa jina jingine hizo wanaziita facultative au abrogative, kwa sababu hata kama sheria ipo, lakini kama kura ya maoni yenyewe inasema kwamba jambo hili halitufai, manake ina abrogate ile sheria. Kwa hivyo kwa maana hiyo hizi ndo ni aina nyingine au kigawanyo chingine kinachotumika katika kuonesha tofauti za gani za kura, ama kabla ya kupitishwa sheria au baada ya kupitishwa sheria. Na kigawanyo cha nne tulichojaribu kukiweka hapa ni kile cha ulazima wa kutokuwa na, je, kura ya maoni ni lazima ifanywe au si lazima ifanywe? Na hapa nikirejea kwamba sisi katika Zanzibar, nilisahau kusema katika kile kigawanyo cha pili nilipokuwa naeleza kwamba swali linatokea wapi. Sisi kwa mujibu wa sheria yetu, swali la kura ya maoni ama litatoka Baraza la Wawakilishi na kumpelekea rais ili aiagize tume, au rais mwenyewe kwa maoni yake vile vile anaweza. Kwa hivyo sisi tuna sources mbili za kuitisha kura ya maoni. Kwa hivyo hatuna hii source nyingine ya wananchi kukusanya labda saini na kupeleka katika vyombo vinavyohusika kwa ajili ya uitishaji wa kura katika kile kigawanyo cha pili. Na katika hichi kigawanyo cha tatu, sisi hapa sheria yetu iko kimya, haisemi kwamba ama uifanye kabla au baada. Na kama sheria iko kimya, tunaweza kuassume kwamba zote zinaruhusika, provided that wakati wote kama kuna jambo lina utata ambalo tunahisi kwamba ipo haja ya kufanyika kwa kura ya maoni, kwa hivyo Mheshimiwa Rais kwa upande wake au Baraza la Wawakilishi kwa upande mwingine wanaweza wakafikiria kwamba twende katika kura ya maoni. Na kigawanyo cha mwisho ilikuwa tunazungumza kuhusu ulazima wa kutokuwa ulazima au kutokuwa na ulazima wa kufanywa kura ya maoni, kwa sababu ambazo hizi kwa maana ya mandatory and optional referendum. Kwa mfano Switzerland, kwa mara nyingine tena, wao kuna baadhi ya mambo hayo ni lazima uyafanyie kura ya maoni. Kwa mfano marekebisho ya katiba. Nchini Switzerland unapotaka kufanya marekebisho ya katiba ni lazima ufanye kura ya maoni ili yale marekebisho yako yapate kuwa halali. Au kwa mfano unapotaka kujiunga na hizi supranational organizations, jumuiya za kimataifa, inabidi lazima kwanza wananchi waulizwe, je, tujiunge au tusijiunge? Na ndio maana utakuta Switzerland imeingia katika Umoja wa Mataifa mwaka 2002 baada ya kufanya kura ya maoni na wananchi kukubali jiunge, lakini all the time ilikuwa sio mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo wao katika utaratibu wao ni mandatory, ni lazima ufanye kura ya maoni ili ufanye marekebisho ya katiba, na ni lazima vile vile ufanye marekebisho ya kura ya maoni ili nchi Switzerland iweze kujiunga na jumuiya za kimataifa. Sasa of course, na kuna zile kama mambo ambayo si lazima, ni kwamba ni hiari, mkihisi kwamba hili tulifanyie kura ya maoni au tusilifanyie. Sasa sisi sheria yetu kwa kweli haijaweka utaratibu huo. Kura ya maoni kwetu sisi ni optional. Hakuna kifungu katika Ile kinolazimisha kwamba jambo hili ni lazima ulifanyie kura ya maoni au vingine. Imetolewa ni kwamba ni busara ya Baraza la Wawakilishi au busara ya Mheshimiwa Rais, wakiona kwamba jambo hili ni zito linahitaji kufanyiwa maamuzi, tulipeleke kwa wananchi, wanaweza kufanya hivyo. Lakini hakuna katika sheria ile kipengele kinachosema labda pengine marekebisho ya katiba lazima wapeleke kwa kuyafanyia kura ya maoni. Sisi katika sheria hii yetu ya Zanzibar hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kuhusu uchanganuzi na ufafanuzi mbalimbali wa aina mbalimbali za vigawanyo vinavyotumika katika kuelezea hizi kura za maoni. Lakini la tatu ambalo pia tungependa kuzungumza kwa ufupi ni kwamba kwa nini kura ya maoni hufanywa? Kwa kuangalia uzoefu wa nchi mbalimbali duniani, ni kwa nini watu wanafanya kura za maoni? Hapa tumetoa kama sababu tatu kubwa. Mara nyingi kila unapoangalia katika nchi nyingi zinazofanya kura ya maoni utakuta ni moja katika sababu hizi au pengine zote katika hizi. Kwanza ni kuyapa uhalali maamuzi ambayo upeo na hadhi ya maamuzi hayo ni muhimu sana kwa nchi husika. Kama kuna jambo ambalo ni very fundamental linataka kufanyiwa maamuzi, kwa hivyo mara nyingi na nchi nyingi huamua jambo hilo bora wende wakapate ridhaa ya wananchi kwa njia ya kura ya maoni. Kwa hivyo inategemea status ya yale maamuzi na scope ya yale maamuzi. Kama status yake na scope ya yale maamuzi ni very fundamental, mara nyingi hupelekwa kwa wananchi kuweza ukiacha Switzerland ambao wao kila kitu wanafanya, lakini nchi nyingi nyinginezo ambazo zinatumia utaratibu wa kura ya maoni hufanya kura ya maoni katika mambo ambayo ni very fundamental kwa scope yake na kwa status yake, ili kuweza kupata ridhaa ya wananchi. Hiyo ndo sababu moja kubwa inopelekea katika nchi mbalimbali kufanywa kwa kura za maoni. Lakini la pili, serikali na vyama vya siasa kujiepusha na lawama kwenye maamuzi nyeti ya kisiasa au maamuzi yenye kuweza kuwagawa wananchi kwa ujumla au kuwagawa wanachama ndani ya vyama vya siasa. Hii ndio experience ulimwengu mzima. Mara nyingi katika nchi nyingi, kama kuna maamuzi ambayo yako very divisive, ambayo pengine anaweza yakagawa wananchi katika kwa nchi au hata katika vyama wanayotofautiana katika misimamo wengine. Kwa hivyo mara nyingi wasema tusibebe jukumu la kuamua kwa niaba ya watu, bora tuwapelekee wananchi wenyewe waweze kuamua, kwa sababu hii ya kujiepusha na hizo za lawama, aidha katika level ya serikali au katika level ya vyama vya siasa. Kwa hivyo hii pia ni sababu nyingine inayopelekea mara nyingi kufanyika kwa kura za maoni katika nchi nyingi. Na sababu ya tatu ni kwamba kura ya maoni huwa ni kisaidizi cha kuidhibiti serikali na wajumbe wa mabaraza ya kutunga sheria ambao hufanya maamuzi ndani ya mfumo wa demokrasia ya uwakilishi. Tumeona kwamba ndani ya mfumo wa demokrasia ya uwakilishi ni wale wawakilishi waliochaguliwa na wananchi ndio wanafanya maamuzi. Lakini unapokuwa nao mfumo wa kuweza kupigwa kura ya maoni, maana yake ni check, unaicontrol au unawadhibiti hawa walioteuliwa au waliochaguliwa kufanya kazi kwa niaba yao, kwamba wale wenyewe wananchi wakati wowote unawapa fursa au haki hiyo ya kuweza kuwa control hawa ambao wamepewa majukumu haya ya kutunga sheria au kuongoza serikali kwa kupitia cabinet. Kwa hivyo hizo nadhani ndio sababu ukienda mara nyingi katika nchi nyingi utakuta ni moja katika sababu hizi, ama ni kukuza, kwa maana hiyo kuyapa uhalali, legitimacy, unataka uhalali wa yale maamuzi. Kwa hivyo unasema ili tupate uhalali bora tuyapeleke kwa wananchi, au kuepusha hiyo lawama katika mambo ambayo yanawagawa wananchi, au vingine kuweza kutoa udhibiti na control na kuwa check wale ambao wamepewa mamlaka ya kuongoza hivi vyombo vya kunini. Jingine tunataka nini? Faida za kura za maoni. Faida ya kura za maoni pia tumeorodhesha, ziko nyingi, lakini kwa ufupi hapa sasa tumeweza kuzifanyia muhtasari tatu kubwa. Kwanza ni kupanua demokrasia kwa kuwezesha sauti ya wananchi isikike, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka. Mamlaka yote ya kuendesha nchi yanatokana na wananchi wenyewe. Kwa hivyo unapofanya kura ya maoni, maana yake unawawezesha, unapanua demokrasia, halikadhalika unawawezesha kwamba sauti ya wananchi isikike, wananchi wanataka nini katika swala hilo. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kura ya maoni huleta udhibiti wa wananchi kwa vyombo vyenye kufanya maamuzi, na kwa maana hiyo inakuza uwajibikaji na uwazi katika ufanyaji wa maamuzi. Kwa hivyo tunapokwenda katika kura ya maoni, whether wananchi wanataka serikali ya umoja wa kitaifa au hawakubaliani na hilo, maamuzi yatakutoka pale ya kwanza yamekuza demokrasia, lakini pia yametoa ile uwazi, transparency. Sio kama maamuzi yamefanywa behind corridors, ni maamuzi ambayo kila mwananchi atakuwa ameshiriki katika kufanya maamuzi yale, na kwa maana hiyo maamuzi yanayofanywa kwa kupitia kura ya maoni hupata baraka za wananchi, na kwa hiyo huungwa mkono zaidi na huheshimiwa. Tofauti maamuzi yakifanywa Katika vyumba vya mikutano vya watu wachache ni tofauti na maamuzi ambayo yanafanywa katika kura za maoni. Kwa hivyo hizi vile vile ni sababu za msingi kubwa ambazo au ni faida kubwa zinazopelekea kwa nini baadhi ya nchi mbalimbali huamua kuwa na kura za maoni. Lakini kuna changamoto. Changamoto moja ndio ile ambayo tumekwisha kuisema na wengi huwa wanaisema, hupunguza uwezo wa serikali na bunge. Kwa sababu kama unafanya kura ya maoni, maana yake na kama sheria yetu inavyosema, maamuzi ya wananchi ni binding. Kwa hivyo hata kama serikali ilikuwa inataka vinginevyo, midamu wananchi wameshaamua, au kama baraza la wawakilishi lilikuwa linataka vinginevyo, midamu wananchi wameshaamua, wanasema kwamba na sisi sheria yetu inavyosema, maamuzi ya kura ya maoni, maamuzi ya wananchi ni binding. Kwa hivyo whether kama serikali au kama bunge linataka au halitaki, lakini linawajibika kufuata maamuzi ya wananchi. Kwa hivyo utakuta kwa kiasi fulani ile freedom na leeway ya vyombo hivi vya serikali pamoja na nini kama imepungua kidogo. Lakini la pili, changamoto nyingine katika kura za maoni ni gharama, kwa maana ya muda na hata rasilimali nyinginezo, kwa sababu muda unatumika katika nini pamoja na fedha na vitu vile vile. Kwa hivyo si kitu chepesi. Kwa mfano Switzerland wao wana afford luxury ya kuwa na kura ya maoni katika kila kitu, kwa sababu uchumi wao tunaujua, lakini si katika nchi ambazo utakuta uchumi wao ni mdogo. Kwa hivyo vile vile nadhania ni yale kama tulivyosema, mambo muhimu ambayo ni very fundamental ndio yanakwenda katika kura za maoni, kutokana na hii changamoto ya gharama, muda unaotumika na rasilimali nyingine zinazotumika katika nini. Lakini la mwisho katika changamoto ni kwamba mambo mazito huulizwa kwa utaratibu wa maswala mepesi na kuwepo uwezekano wa upotoshaji wakati wa kampeni ya kura ya maoni. Kwa sababu hata sisi kwa mfano Zanzibar tunasema whether twende katika serikali ya umoja wa kitaifa au tusende. Kwa hivyo hilo ni jambo zito, lakini ukienda ukaichukua ile ballot paper yenyewe inayotumika imesimplify lile jambo, linaonekana kama ni jambo dogo na jepesi. Kwa hivyo hii ndio changamoto kubwa katika kura ya maoni, kwamba mambo mazito huulizwa kwa utaratibu wa maswali mepesi, ndio au hapana. Na kwa maana hiyo pia unakuwepo uwezekano wa upotoshaji wakati wa kampeni. Kama watu wana nia mbaya, wanaweza pengine kile ambacho kinakusudiwa kisemwe au ule ufahamisho unaotakikana upatikane usiweze kupatikana kutokana na simplification ya maswali yanavyokuwa katika kura za maoni. Kwa hivyo mimi kwa ufupi nilipenda kuzungumza hayo kwa maana ya falsafa yenyewe ya kura ya maoni, aina mbalimbali za kura ya maoni, kwa nini tunafanya kura ya maoni, faida zake na changamoto zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Waheshimiwa wajumbe, nataka tukubaliane. Kwanza Bwana Ibrahim, nakushukuru sana. Huyu anaitwa Ibrahim Mzee na mimi naitwa Ali Mzee. Kwa hivyo hapa iko kitu maalum mfahamu. Sasa tukubaliane, kwa sababu hii leo ni maneno mazito. Aendelee Mheshimiwa Abubakar, halafu tukae pamoja, tunywe chai, tuchangie au tuchangie mada hii. Aendelee. Haya, Mheshimiwa Abubakar, tafadhali endelea na mada yako.
Asalamu alaikum. Wasikia wamesha. Mada yangu inazungumzia suala la hoja ya serikali ya pamoja. Sasa nimejaribu kutoa pepa ndogo ambayo ina mambo matatu. Kwanza nimejaribu kutafuta ile hoja yenyewe hasa, kwa nini tukazungumzia serikali ya pamoja, lakini baadaye nimeonesha kidogo ni aina ngapi za serikali ya pamoja zinazoweza kufanya kazi katika ulimwengu. Lakini mwisho nikatoa pendekezo langu, kwa nini katika aina hizo za serikali ya pamoja tulizozitaja humu, basi hiyo niliyoitaja mimi ni muafaka zaidi kuliko nyinginezo. Sasa kwa wale ambao kidogo umri wao ni mkubwa, watajua kwamba hata kabla ya mapinduzi, wakati wa ukoloni, Kulikuwa na mfumo wa vyama vingi, na baada ya mapinduzi tukaja na mfumo wa chama kimoja, na baadaye tukaja tena na mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo Zanzibar imepitiwa na mifumo hii katika vipindi tofauti. Tulianza na mfumo wa vyama vingi, tukaja mfumo wa chama kimoja, na baadaye mfumo wa vyama vingi tena. Wengi tutaelewa kwamba katika mifumo hii kuna uzuri wake na pia kuna ubaya wake. Lakini ukichukua mfumo wa vyama vingi, huu unaainisha hasa kwamba kuna ugawanyo divisive wa jamii, kwa sababu wewe ukiwa katika chama X na mwenzako akiwa katika chama Y, hasa katika nchi zetu za Kiafrika. Kwa hivyo yule mwanachama wa chama Y mara nyingi utamwona kwamba si mtu, si binadamu kamili, hahusiki na baadhi ya mambo. Lakini katika jamii ya wenzetu walioendelea zaidi kidogo, mfumo huu si mbaya sana. Chukua kwa mfano Uingereza. Uingereza mtu anaweza kuwa katika chama cha Labour na mwingine yuko katika chama cha Conservative. Sasa huyu aliyoko katika chama cha Labour kwa kikwetu hawezi kumpigia kura mtu wa chama cha Conservative kwa sababu zake mbalimbali. Lakini wenzetu hawaendi hivyo. Wenzetu wanatizama sera na policy ya kile chama katika uchaguzi unaokuja. Na mara nyingi wenzetu kama Uingereza na wengineo, anaweza akawa mtu yuko katika chama kimoja lakini akapigia kura chama chengine kutokana na zile sera zake ambazo yeye mwenyewe anaziamini. Sasa hapo ndio maendeleo ambapo yamefika kwa wenzetu. Lakini ni tofauti kwetu sisi. Kwetu sisi mara nyingi huwa ni hasama, huwa ni ugomvi na huwa ni vita baada wakati mwingine. Sasa haya, kwa hivyo tunaona dhahiri kwamba katika mifumo hii tunaweza tukapata uhasama, tukapata ugomvi, tukapata matatizo katika jamii. Lakini bado ni lazim kulingana na wakati. Zanzibar hata kama iko katika mfumo wa vyama vingi, tuende na wakati kama ulivyo. Kwa hivyo hata kama kuna matatizo, lakini lazima sisi kama ni Wazanzibari tujirekebishe ili angalau tuweze kufuata mkondo wa dunia ulivyo hivi sasa. Sasa hii nimeeleza katika msingi wa hoja wenyewe. Na mara nyingi tunaweza tukasema, je, sasa kwa sisi Wazanzibari na Waafrika kwa ujumla, tatizo hili tutalitatua kwa aina gani? Tunaweza tukalitatua kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini zaidi tutizameni history ya visiwa vyetu. Hata huko nyuma wakati wa ukoloni, yule mshindi anamshinda yule mshindwa kwa asilimia ndogo sana, au kwa kura kidogo sana, au kwa viti kidogo sana, viti viwili, kura 2000 au 1%. Kwa hivyo ina maana kwamba yule mshindi karibu ana control nusu ya jamii na yule mshindwa ana control nusu ya jamii. Sasa hii ugawaji huu unaleta mfarakano, unaleta matatizo katika jamii na unaleta kuzorotesha hata maendeleo ya jamii. Kwa hivyo lazima tutafute njia ambapo wote, mshindi na mshindwa, wote wanaposhirikiana wataendeleza nchi yao, watafanya maendeleo katika nchi kwa maslahi ya nchi na vizazi vyake. Sasa hapa tunazungumzia suala la kuwa na serikali ya pamoja. Lakini sasa katika ukurasa wa pili nimezungumzia ni aina gani hiyo ya serikali ya pamoja. Kwa ujumla katika dunia kunaweza kuwa na Mifano mingi tu au aina nyingi za serikali za pamoja na zikaitwa kwa majina tofauti, lakini hasa kuna aina tatu ambazo ndio kubwa na ndio muhimu za serikali ya pamoja. Kuna serikali ya umoja wa kitaifa ya kwanza. Sasa serikali ya umoja wa kitaifa ni mara nyingi katika nchi ambapo hutokea migogoro mikubwa, na migogoro hii ikasababisha vita, watu wakapigana, wakauana, na wakati mwingine inaweza ikatokea migogoro, lakini si lazima kuwa na vita, lakini migogoro watu hawasikizani, hawasemi, wana mradi ni vurugu tu. Kwa hivyo nayo hii ni migogoro. Sasa hapo inapotokea hapo, watu wakakaa pamoja au wakaitishwa kwa pamoja, wakazungumza, wakajadiliana, na baadaye wakakubaliana kwamba ili kulisawazisha hili lazima watu wote washirikiane katika serikali, kama ilivyo kwa mfano Kenya na Zimbabwe. Sasa pale serikali aina hiyo huwa serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ni aina moja ya serikali. Lakini aina nyingine tuchukue kwa mfano kama Uingereza au India. Mara nyingi hasa India, Uingereza imetokea mara hii. Lakini India kwa mfano, hata Uingereza kwa mara hii tunajua kwamba kuna vyama vingi, na wale kwa mujibu wa katiba zao wanasema kwamba ili chama kimoja kishike serikali peke yake, lazim chama kile kipate idadi fulani ya viti. Nafikiri kwa Uingereza safari hii ilikuwa ipate viti 100 na ngapi, nimesahau, lakini kuna idadi fulani ambayo inatakikana 326. Sasa wale ambao wameshinda ni Conservative, wale wamepata 302. Kwa hivyo kwa mujibu wa utaratibu hawezi kuunda serikali. Na India hivyo hivyo kuna idadi fulani ya viti, lakini pale chama ambapo hakikupata idadi ile ya viti, kwa hivyo huwezi kikatiba kuunda serikali. Kinachotakiwa sasa ni kuwashirikisha vyama vingine mtakaokubaliana, ili ile idadi inayotakiwa kikatiba ifike, muweze kuunda serikali. Kwa hivyo wale Waingereza wakawaita wenzi wao waliopata 302, wakawaita wale wengine Lib Dems waliopata viti 90. Kwa hiyo ikawa viti 392 ambao itakuwa already wameshapita kile kiwango ambacho kinatakiwa kikatiba kufanya serikali. Kwa hivyo hapo chama kimoja kikashirikiana na chama chengine wakaunda serikali. Sasa serikali hii ndiyo inayoitwa serikali ya mseto. Yaani unapopata serikali kutokana na umoja wa vyama ambavyo vyote havikuqualify peke yake kuwa na serikali peke yake. Ndio tukatoa mifano ya Uingereza kwa mara hii, tukatoa mifano ya India ambao mara nyingi India mtasikia kwamba wameshirikiana na vyama tofauti ili kupata ile idadi ambayo inatakiwa kwa kufanya serikali ya mseto. Sasa serikali aina hii mara nyingi ikiwa hamkuwa madhubuti, basi matokeo yake ni kwamba mnaweza mkakaa kwa siku chache, hamtoishi, kwa sababu kila mtu atakuwa anavutia upande wake, anavutia upande wake. Na India mara nyingine utaona wanaunda serikali ya mseto, wanakaa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, unasikia wamejiuzulu, waziri mkuu kajiuzulu, serikali imejiuzulu, kutakuwa na tena uchaguzi na nini. Kwa hivyo utaona mashaka ya serikali ya mseto ndio hayo mara kwa mara. Lakini serikali ya mseto Inaweza ikawa na mambo mengi hapo katikati ambayo si lazima kuyafahamu kwa hivi sasa, lakini inaweza ikawa ni serikali ya mpito, yaani wanaunda chama hichi na chama hichi, wanaunda pamoja serikali kwa kukamilisha masuala yaliyopo ili baadaye uje uchaguzi mkuu. Au kuna caretaker government, kuna serikali hiyo ya mpito. Sasa haya ni mambo yaliyomo katika serikali ya mpito, lakini ni uzuri tu kujua kwamba serikali ya mseto ni ile serikali ambayo chama ambacho kinatakiwa kuunda serikali kinapata asilimia ndogo ya vile viti ambavyo au zile kura ambazo zinatakiwa kufanya serikali. Kwa hivyo lazima kiinvite mwenzake au wenzake. India wanaweza kachanganyika vyama viwili vikawa vitatu katika serikali. Hata mahala mwingine wanaweza wakachanganyisha, lakini mradi upate ile required minimum seats ambazo zinatakiwa katika kufanya serikali. Kwa hivyo hiyo ndio serikali ya mseto. Hizi ndio aina ya serikali mbili kubwa. Lakini aina nyingine ya mwisho ni serikali shirikishi. Serikali shirikishi ni aina gani? Kwa mfano tuchukue Uingereza. Tuchukue Afrika Kusini au tuchukue Fiji. Afrika Kusini wakati wa Mandela, baada ya kupigania uhuru, alafu kukawa na uchaguzi mara ya mwanzo, ANC ilipata viti vya kutosha kwa mujibu wa katiba kuunda serikali hata bila ya kuwachukua kina FD Klerk, kwa sababu wao kikatiba walisema kwamba chama chochote kitakachopata idadi hii ya viti basi wao watafanya serikali, na ANC walipata zaidi ya hivyo. Kwa hivyo ilivyo yeye afanye serikali bila ya kumshirikisha mtu yoyote yule, lakini akaona kwa mazingira yaliyopo hivi sasa Afrika ya Kusini, kwa mambo yaliyopita nyuma, huwezi kuunda serikali yako peke yako. Kwa hivyo akawachukua baadhi ya vyama vikiwemo vya kina Klerk, de Klerk. Kwa hivyo serikali aina hii inaitwa serikali ya shirikishi, all inclusive. Na serikali ya shirikishi si lazima uchukue vyama tu. Mahala mwingine wanaweza wakaamua sasa kwamba ili kufanya serikali ya jamii yote tuchukue vyama, tuchukue dini, pengine dini zao ni muhimu katika kuamua mambo. Kwa hivyo wanachukua dini zao, wakubwa katika dini. Wanaweza wakachukua taasisi fulani ambazo wanahisi zina umuhimu ili kuifanya serikali ile kudumu. Kwa hivyo unapochukua watu kutoka sehemu mbalimbali, kwa hivyo ile inaitwa all inclusive government. Na hapa lazima tujue kwamba si lazima kwamba serikali au yule anaanzisha serikali awe ameshindwa. Anaweza akapata kura za kutosha za kufanya serikali. Na ndio maana wenzetu hata wa Marekani kwa mfano, mara nyingi system yao ni all inclusive, kwa sababu hata kama wakipata kuunda serikali, basi anajaribu kuchukua huku kidogo na huku kidogo ili kufanya all inclusive government. Lakini mfumo mzuri huu wa all inclusive government ni katiba ya Fiji. Kama mtajaliwa kuona katiba ya Fiji, ile inasema sasa, na hii Fiji inatokana na matatizo waliokuwa nayo. Matatizo ya Fiji yaliyokuwepo zamani ni kwamba Wafiji ni visiwa kama sisi. Sasa wao shughuli zao sana ni kupanda miwa. Sasa kuna wakati ambapo watu wa nje ya visiwa walikuwa wanakuja pale kama ni laborers wa kupanda miwa na nini. Kwa hivyo wakawa wengi sana. Walipokuwa wengi sana kushinda wale wenyewe hasa wa Fiji, ilipokuja kura wale wakashinda wale wageni waliokuja kulima miwa.
Baada ya kushinda ndio ikaanzisha, kukawa na ugomvi mkubwa sana. Kwa nini hawa waliokuja tu kwa kufanya kazi sasa ndio wenye serikali? Kukawa na ugomvi, ikabidi kuuana, kufanya nini? Sasa baadaye katika kusuluhisha ndio katiba yao ikabidi ibadilishwe, na wakasema lazima kuwe na all inclusive government, kwa sababu yoyote atakayepata lazima achukue au atilie maanani ile hali halisi ya Wafiji ilivyo. Kwa hivyo unachukua watu wa Fiji, unachukua baadhi ya mashirika na ni taasisi zilizomo mule, ili kuifanya vile visiwa viweze kuendelea bila matatizo yote. Na kwa utaratibu huu ndio Fiji ikawa angalau sasa inaendelea katika shughuli zake bila matatizo yoyote. Kwa hivyo ninachotaka kusema mimi, hii ndio mifumo aina tatu ya serikali katika ulimwengu mikubwa. Ipo midogo midogo ambayo haina maana sana. Sasa katika mifumo hii mitatu, je, sisi Wazanzibari tukitizama historia yetu twende katika mfumo gani? Kuna mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, kuna mfumo wa serikali ya mseto na kuna mfumo wa serikali ya all inclusive. Sasa mwisho mimi nimetoa pendekezo ni kwamba kutokana na historia yetu ya kwamba sisi hata huko nyuma ni kwamba tulikuwa hatupishani au hatupitani kwa asilimia kubwa sana, ni ndogo ndogo tu. Hata ukitizama wakati wa koloni, alioshinda kashinda kwa viti viwili zaidi au vitatu zaidi, yule alioshindwa kashindwa kwa kiti kimoja au viwili. Kwa hivyo margin ni ndogo, au kashindwa kwa percentage ndogo, au kashindwa kwa kura 2000. Sasa hii ina maana kwamba watu wote karibu wako nguvu sawa. Sasa kwa sababu wako nguvu sawa, huwezi nusu ya jamii ukaitenga, lazima kutaanzishwa au kutakuwa na matatizo, kutakuwa na vurugu, kutakuwa na zogo. Sasa ili kuliepusha hili, ni lazima sote kwa pamoja tushirikiane katika masuala yetu ya kuendesha serikali, katika masuala yetu ya kujenga miundombinu yetu kwa pamoja, katika masuala yetu ya kuleta maendeleo. Kwa mimi pendekezo langu nikasema kwamba baada ya kuzingatia hayo yote, hali ya Zanzibar hasa inayoruhusu ni kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba wote wale wanaoshinda na wanaoshindwa, hasa kwa sababu kupitana kwao sio kukubwa sana, basi ni lazima washirikiane ili tuweze kuwa na serikali ya pamoja kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya vizazi vyetu. Wao ndio muhimu sana kuwaeleza watu masuala haya, na utaona watu wetu wanaweza wakatoa tu mifano, serikali hii mbona hivi, mbona wenzi wao huku wako kama hivi, wakati yeye ana rifaa kwa serikali pengine ya mseto. Sasa lakini waandishi wa habari tukaeleza watu wetu tofauti hizi na nini hasa tunachokitaka, naamini nyinyi mnaweza mkafanya kazi hiyo nzuri kubwa kwa maslahi ya jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar. Waheshimiwa wajumbe, nafikiri mmepata maelezo ya kutosha. Sasa tukapiga chai, alafu turudi tuanze kuja kupeana mawazo. Asanteni sana, shukuruni. Karibuni chai. Michango kwa kizungu iwe michango constructive, hasa katika mada hii ambayo tumezungumza, hasa mada yenyewe hii, namna gani kuweza tufanye nini ili tufanikiwe tarehe 31 kwa wananchi wetu. Sasa tafadhalini, tutaka michango, mawazo, fikra. Tuko mpaka saa 7 kasoro dakika 5, uwanja wenu kabisa. Haya.
Abubakar, Kuwa tunakuwa sisi nadhani vyombo vingi tunapata utatanishi. Hapa katika mada Mheshimiwa Abubakar amesema kuwa serikali ya umoja wa kitaifa. Wakati wa tume ya uchaguzi wao wamesema muundo mpya wa serikali. Sasa ambao wao wanasema kuwa hilo kutokana na maandishi ambayo wameandikiwa na Mheshimiwa Rais. Naomba clarification. Serikali ya umoja wa kitaifa au muundo mpya wa serikali?
Zanzibar. Mimi swala langu nitalielekeza zaidi katika dhana ya demokrasia ambayo ndugu Ibrahim hapa alikuwa anajaribu kuifafanua, na akatoa mfano kwamba kura ya maoni hii itakuwa ni mfano mzuri wa aina ya demokrasia ya moja kwa moja. Lakini katika uwasilishwaji huu kidogo nimepata wasiwasi katika yule ambaye anapata dhamana ya kuitisha kura maoni. Wamesema ni sekta mbili mpaka sasa, ni baraza la wawakilishi na rais kwa upande mwingine anaweza kuitisha. Sasa tunavyofahamu direct democracy maana yake wananchi wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya maamuzi. Sasa katika kipengele hichi kwamba wananchi na wao kuweza kuitisha kura maoni nao wakipewa nafasi, nadhani ni kipengele ambacho tunastahili kukiangalia hicho. Sasa labda kamati na baraza kwa ujumla limewapa nafasi gani wananchi na wao waweze kutoa hoja hii pale ambapo itakuwa inastahili kutolewa. Asante.
Kwa mchango wangu ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni taifa, na hapa ukija katika ukurasa wa pili wa pepa ya Mheshimiwa Abubakar anaongelea kwamba serikali ya umoja wa mataifa uwekwa kama ni transition, na lakini inaweza ikaendelea mpaka pale katiba inaposema basi. Sasa Mheshimiwa, kwa sababu hali yetu sasa hivi kwa maendeleo ya nchi yetu tunatakiwa tuwe na kitu permanent ambacho kitaleta maendeleo endelevu kuliko kwamba kwenda kwenye mpito, alafu mpito mara nyingi hauleti mwelekeo wa kudumu tunakokwenda. Sasa Mheshimiwa Abubakar nafikiri pamoja na yeye kuona kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni bora kutokana na mazingira haya, lakini mi naona katika upande mwingine wa kimaendeleo endelevu si bora, kwa sababu tunataka kitu ambacho kitakuwa cha kudumu ili kwamba Wazanzibari waweze kujua nini wanafanya kwa future yao. Nyingine, naogopa kutumia national unity kwa sababu Tanzania katiba yetu, pasipoti zetu, nationality yetu ni Watanzania. Sasa tukija kusema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, Watanganyika wakaja kusema serikali ya umoja wa kitaifa Tanganyika, hapa tunaleta division ambayo inaweza ikatuletea mgogoro zaidi katika taifa letu kuliko kutuletea hali ambayo ya kufahamiana. Nyingine mchango wangu unakwenda kwa ndugu Katibu Ibrahim. Mwisho ndugu Ibrahim amesisitiza transparency. Pengine neno transparency litatumika zaidi katika kupiga kura za maoni, kuhesabu kura za maoni pamoja na kutangaza kura za maoni. Sijui ndugu Ibrahim angependekeza mfumo gani utakuwa transparent ili wanaopiga kura wajue kwamba kilichotokea ni chao. Alafu kingine ni kwamba kuna makaratasi nimeonaona mitaani yameandikwa tia kura ya ndio, lakini tunataka sisi wananchi wetu watie kura ndio au hapana. Sasa tuwe na transparent. Kwa nini tuambie watu watie kura ya ndio katika direct democracy ambayo tunataka watu wenyewe waamue nini cha kufanya, sio sisi tuwaamulie. Kwa mfano hapo unaweza kusema kwamba tuna impose something katika watu wetu ili kwamba waamue, lakini nafikiri tungekuwa transparent zaidi, tukaacha tu watu waogelee waseme nini wanataka. Asante mwenyekiti.
Mimi nina mchango kidogo, alafu na kijiswali kimoja Kifupi sana hivi. Kama nilisikiliza vizuri sana hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kumnadi kule Pemba kule hivi juzi, Mheshimiwa Rais alifika kusema kwamba anaambia watu kule Pemba, tieni kura ya ndio. Kama nilisikiliza vizuri na kuielewa ile hotuba, kwa sababu listening, kusema na kusikiliza ni fani. Inawezekana pengine sikusikia vizuri, mnaweza mkaa wenzangu wakanisaidia kidogo. Lakini nilivyosikia alisema kwamba kitu kibaya, kwa mfano kama bangi au malaria, ndio watu husema hapana, lakini kitu kizuri chenye mustakabali mzuri wa amani na utulivu na umoja, tieni ndio. Sasa kiongozi wa nchi amezungumza vile, na sijui manake hapa, hebu tufafanulieni zaidi huko juu, nini hasa dhamira au maksudio hasa, kwa sababu hapa kidogo pana kama kwa upande wangu mimi ufafanuzi kidogo nilikuwa ninahitaji hapa mwenyekiti. Hilo ni la kwanza. Pili, suala ni kwamba tukiachilia Mheshimiwa Abubakar alioleta hitimisho lake katika serikali hii ya umoja wa kitaifa, yeye amekwenda moja kwa moja kwamba hili jambo ni zuri, vile vile kama nimesoma vizuri hii ni zuri, na akapendekeza hili swala. Hebu tukiachana na Mheshimiwa Abubakari, viongozi wengine wa meza kubwa, nini stand yenu katika swala hili? Alafu swala jingine ilikuwa ni kama ombi tu, ikiwa itakubalika katika mijadala yetu haya na mijadala inayoendelea, basi mimi nilikuwa nina pendekezo kwa vyombo vya habari ya kwamba unajua theoretically ni kwamba sisi tunasema moja katika roles ya journalism au media ni agent of change, vile vile ni kuseti agenda katika hivi vyombo vya habari. Sasa ikiwa swala hili limekubalika haraka haraka, kwa nini vyombo vya habari visitumie kuseti hii agenda, vikatumia slogans na clips za Mheshimiwa Rais katika kulishughulikia swala hili la kura ndio? Asante sana mwenyekiti.
Katika ushauri nasema kwamba wakati katika vikao mbalimbali ya hii kamati toka kuanza, kuna mawazo kwamba inaonekana kwamba nafasi au muda uliobakia ni mdogo sana watu kupata elimu ya upigaji kura hii kura ya maoni. Sasa na ushauri kwamba je, kwamba ili wananchi kuelewa swala hili ikatumia ya hii kamati ikafanya mpango ikaweza kutumia kipindi cha TBC ile cha Tuambie, ambao kwamba ni kuwapa ujumbe kwa kuweza kupeleka ujumbe kwa wananchi zidi kuzidi kuifahamu hii swala nini swala la kupiga kura hii ya maoni. La pili kwamba nakumbuka swala hili la kura ya maoni ilitolewa katika Baraza la Wawakilishi kikao kilichopita kabla kikao cha bajeti. Sasa toka wakati huo kinataka kufahamu kwa nini hii kamati ya watu 6 ilipoteuliwa ikawa imechelewa mpaka yafika hivi karibuni ndio ikaanza kufanya kazi. Asante.
Inazungumzia muundo mpya wa serikali baada ya uchaguzi, lakini sisi hapa tunasema serikali ya umoja wa kitaifa. Naomba muelewe tu kwamba chimbuko la swala hili linatokana na mambo mawili. Kwanza ni mazungumzo baina ya Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Amani na Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif. Baada ya mazungumzo haya, swala lile likachukuliwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakapeleka hoja binafsi na wakaipitisha. Katika hoja binafsi iliyopitishwa na kwa baadaye ikishakupitishwa inakuwa ni hoja ya baraza au ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Miongoni mwa mambo 9 au sorry 12 yaliyokubalika katika hoja hiyo ni haya yafuatayo. Na mambo hayo yaliyotaka kuwepo na kura ya maoni ili kushughulikia swala hilo.
Ya kwanza anasema kimsingi hii ilikuwa ni hoja yao ya pili Baraza la Wawakilishi ambayo imepitishwa. Kimsingi baraza limekubali kwamba ipo haja ya kufanywa kura ya maoni, referendum, itawashirikisha wananchi moja kwa moja katika kupata ridhaa ya wananchi kuhusu uanzishwaji wa mfumo wa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hili ndio azimio namba 2 la Baraza la Wawakilishi. Ya pili, muundo unaopendekezwa ni wa kuwa na rais mtendaji ambaye atapatikana kutokana na kupata ushindi kwenye kura za rais. Atasaidiwa na makamu wa rais wawili. Makamu wa rais wa kwanza atatoka chama kilichoshika nafasi ya pili katika kura za rais, na makamu wa rais wa pili atatokana na chama anachotoka rais. Na huyo makamu wa rais wa pili ndiye atakaye kiongoza shughuli za serikali kwenye Baraza la Wawakilishi na atakuwa ndiye mrithi wa rais endapo litatokea lisilotarajiwa, kwa mfano kifo au kuumwa kwamba hawezi tena kutekeleza shughuli zake. Na kuna mengi ambayo kwa wakati huu kwa jibu hili hayo mawili yanatosheleza. Sasa haya ndio miongoni mwa mambo ambayo yamekubaliwa, na baada ya hapo ndio ikafanywa sheria ya referendum na ikapelekwa kwa rais akaikubali, ili haya yapigiwe kura. Kupigiwa kura nini? Serikali ya Umoja wa Kitaifa ambayo composition yake itakuwa kama hivyo nilivyoitaja. Sasa tume ya uchaguzi, kwa sababu wao ndio wanahusika na mambo ya uchaguzi, wakapewa hilo jukumu. Kwa hivyo jukumu lao kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ni kwamba rais au litaelezwa lile suala ambalo linatakiwa lipigiwe kura ndio. Kura ndio, yani ikipigiwe kura ndio au hapana. Sasa kura hizo, suala wenyewe lililotekelezwa au lililoulizwa ni kwamba je, unakubali muundo mpya wa serikali baada ya uchaguzi? Sasa si muundo mpya kwenye hewa tu, ni muundo mpya kwa mujibu wa azimio hili la Baraza la Wawakilishi. Na wao tume ya uchaguzi, kama umesoma pamphlet yao hii rangi buluu, wameelezea muundo mpya huo utakuwa aina gani. Kwa hivyo hata mtu akienda akipiga kura, ile swala ni kwamba je, umekubali swala la kuwa na serikali mpya baada ya uchaguzi? Atakachopiga kura kama ndio au sio, itakuwa anajibu masuala haya. Kuwepo kwa makamu wa rais wa kwanza anayetokana na chama kilichoshika nafasi ya pili katika kura za rais, yale yale ndio yasoma katika azimio la Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo ile ni swala ambalo limekuwa summarized, lakini hasa ndio ikatoka pamphlet hili ili kujua mwananchi anatakiwa hapo anapokwenda kupiga kura, anapiga kura kwa ajili ya nini. Huwezi
Hapa na semina hiyo kwa bahati nzuri ilikuwa kule wapi, Beach Resort, na wakasema sasa sisi tumeambiwa hivyo, ni hilo tu.
makamu wa rais wa kwanza, muundo wa serikali unapendekezwa baada ya uchaguzi mkuu. Ni sawa, lakini kitu ambacho tunasema katika ballot paper huwezi kutia maelezo yote haya. Ballot paper ni kitu kidogo tu ambacho hata ukitia maelezo yote haya, ni mtu gani ambaye atachukua muda wa kuyasoma yote katika ballot paper wakati ule? Kwanza wengi hawajui kusoma. Sasa wewe unaweka lile swala ambalo swala hilo kama umeshaanza kupiga kampeni huko nani mwanzo, yule mtu atajua na kwenda kujibu kama ndio au hapana, kwa sababu hizi ni moja katika vipeperushi vya kumwelimisha, na ndio tukasema lazima watu waelimishwe. Lakini ni kinyume na utaratibu hasa wa kupiga kura, kwamba kura unaeleza maelezo mengi kwamba muundo mpya utakuwa hivi hivi, ukaeleza kiasi peji moja pale. Hakuna mtu atakayechukua nafasi au muda wa kusoma yote hayo. Lakini mtu ikiwa ameshayajua anakwenda kufanya kitu fulani tu, ndiyo anavyotakiwa. Sasa ndio maana vikatoka hivi vipeperushi aina mbalimbali kuelimisha wananchi wote kwamba muundo mpya utakuwa wa aina hii. Kwa hivyo unapokwenda kupiga kura wewe already utakuwa umeshajua kwamba muundo mpya ni huu. Hilo ni la kwanza. Sasa la pili, ndugu Mitawi amezungumzia suala la permanent, hasa katika ile serikali ya umoja wa kitaifa.
Tena zuri sana. Unasema wewe unataka Faida ya wananchi na hali ilivyo, umesema hivi, kuna utatanishi wa vipeperushi vilivyotoka na tume, wanasema inaingia hiyo, na tume inasema wamepewa agizo na rais. Mimi siko huko. Rais sharia anatakiwa aagize tume ya uchaguzi. Sisi wajumbe wa baraza la wawakilishi ndio tuliosema ndani ya baraza, tunaiomba serikali ilete mswada haraka ya kuipa tume ya uchaguzi kazi ya ziada. Tume ya uchaguzi wana sheria yao kusimamia uchaguzi ule ambao umezoeleka wa kila baada ya miaka mitano, bajeti yao hi kadhalika. Sasa baraza limeamua kila jambo ambalo linataka kuamuliwa kwa njia ya kura za maoni, sio hili, kila jambo lisimamiwe na tume. Ni sisi baraza la wawakilishi ndio tumewapa kazi. Tungesema tuone chombo kingine, tume ya kuhusu kura za maoni, tungeweza kusema sisi na baraza tungeunda sheria chombo maalum. Tukasema hapana, kazi hii tuipe baraza, tuwape tume. Lakini tume utawapaje? Tume lazima sheria, mlete sheria ya baraza. Ndio sheria barazani ikaja, tukaijadili, ikapita. Tukasema sasa wenye mamlaka wa kuitisha kura za maoni ni baraza au rais. Lakini wajumbe baraza wataishaje kura za maoni? Watapata maneno kutokana na wawakilishi wao. Kwa hivyo hapo wawakilishi wananchi wao, wananchi hapo wameshirikishwa kupitia wajumbe baraza. Kwa mfano, mwananchi mmoja anaona labda turudishe rais wa Zanzibar awe makamu wa kwanza rais, tuondoshe mpango huu wa running mate. Mtu katokea mtu tu atamwambia mwakilishi, mwakilishi ile hoja akiiona anayo haki kuileta na baraza. Ikikubaliwa hoja hiyo itakwenda kwa rais, rais ataagiza, naye akikubali, tume iteni referendum kwa jambo hili. Tupo. Kwa hivyo kipeperushi halali ambacho kinalingana na sheria ya baraza la wawakilishi na maazimio ya baraza ni hichi. Sasa itakuwaje rais huyo huko ambie fanyeni hichi, hichi ndicho kitambulisho halali, lakini hoja yako nzito. Sasa twende kwa wananchi tukaelimishe kuwa hichi hapa ndio kitambulisho halali ambacho kinalingana na maelezo ambayo yametokana na baraza. Yepi serikali hiyo inakuwaje? Ni hii ambayo imeelezwa. Sina ya kurudia, umesikia, au kama nirudie nitarudia. Kwa hivyo swala lako lilikuwa zuri, tena limesaidia sana. Jawabu yake kitambulisho halali ni hichi. Sasa sisi tukitoka hapa tukaelimisha wananchi wetu hichi, radio, TV, toa hichi, elimisha hichi, hichi ndio halali. Hatusemi vile hichi halali. Na hata aya za Qurani ilikuja aya ya kwanza zina, ikaja aya ya pili ikaeleza nini maana zina, ikaja sasa msikaribie. Kwa hivyo usishikilie hiyo tu. Hii ndio document ambayo inalingana kisheria. Nafikiri ndugu Chunda na wenzangu tumeelewana. Sawa? Kwa hiyo tuondoke hapa, hichi ndio kitambulisho halali, tukifanyie kazi. Haya.
Swala la pili la ndugu Bitawi, alisema kwamba nilizungumza kwamba serikali ya umoja wa kitaifa aghlabu huwa ya mpito wakati akiandaliwa mazingira kwa ajili ya uchaguzi kufanyika, lakini wakati mwingine inaweza kuendelea mpaka hapo katiba nchi inaposema basi. Sasa hapa naomba tujue mambo mawili.
Katiba ya nchi haiweki ukomo wa kitu mpaka ile kifungu kiwe ni transition. Kwa mfano leo mna katiba ya Zanzibar lakini mnaibadilisha. Kwa hivyo ukiandika katiba nyingine kunaweza kukawa kuna kifungu kinachoitwa transitional clause ya kuhalalisha au ya kuendeleza yale mambo ambayo yanafanywa mpaka pale yatakapomalizika. Lakini mambo mengine yote yatawekwa mule, na halafu kutakuwa na provision inayosema kitu hichi kinaweza kikafanywa sharia au kinaweza kikafanywa mambo mengine. Hiyo ni ya kwanza. Kwa maana hiyo, hata kama kutakuwa na referendum au kutakuwa na serikali ya pamoja katika katiba baada ya uchaguzi, kwa mfano, watu wakakubali, itaitishwa baraza ili kupitisha vifungu ambavyo vinahusiana na umoja, serikali ya umoja wa kitaifa. Vifungu vile havitosema kwamba serikali hii itamalizika baada ya miaka 3 au 4. Ile itakuwa ni general clause. Hapa tuna advantage mbili, kwamba serikali ile itaendelea mpaka pale ambapo wenyewe watasema kwamba sasa tunaweza tukenda katika mfumo mwingine, na kwa maana hiyo kuitisha referendum nyingine ili ikiwa wananchi wanataka kubadilisha, la kwanza. Au la pili, serikali kwa kupitia baraza la wawakilishi wanaweza wakapeleka motion barazani ili kubadilisha kifungu cha katiba, kwa sababu katiba si static, si kitu ambacho kinakaa tu vile vile, huwezi kukibadilisha. Katiba inafuata matakwa ya nchi. Kwa pale matakwa ya nchi yanapohitajika, kwa hivyo wanaweza kutumia njia mbili hizo kukubadilisha. Kwa hivyo inaweza ikawa ni permanent hii mpaka pale ambapo sisi wenyewe wananchi tutasema kwamba jamani, sasa is enough, hebu tuendeni katika mfumo mwingine. Ndio makusudio hasa niliyokusudia katika kipengele hichi. Lakini zaidi akasema anahisi kwamba kusema kwamba Government of National Unity si barabara kwa sababu hii ni Zanzibar. Sasa mimi nahisi kwamba ni barabara kwa sababu moja kubwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaitambua Zanzibar na inatambua serikali ya Zanzibar. Na unapozungumzia Government of National Unity hapa huzungumzii kwamba Zanzibar kama ni nation peke yake. Nationality hii inayokusudiwa ni ile ya vyama, kwamba ni vyama vya pamoja vya kushirikiana. Nationality hiyo ndio iliyokusudiwa. Kwa hivyo unaposema Government of National Unity ni ule umoja ule wa kitaifa katika serikali, sio nation kama vile ulivyo translate wewe. Kwa hivyo unaposema Government of National Unity ni serikali inayounganisha vyama vyote kwa pamoja. Sasa hapo ambapo SMT na wao watasema kwamba wanataka Government of National Unity, ina maana kwamba ni serikali ambayo itaunganisha kule kuna vyama vyote vile kama kwa mujibu wa utaratibu ambao watakubaliana. Kwa hivyo mantiki hiyo ndio inayohusiana hapa, si mantiki nyingine ya nation as a nation. Ni nationality ya vile vyama kuungana pamoja kama ni kitu kimoja. Alafu kuna suala la kura ya ndio na hapana. Kwa nini yani anachosema kwamba tusiamulie? Ni kweli demokrasia inataka kwamba mtu, na kikatiba inataka mtu usimwamulie anachotaka, wala sisi hatumwamulii mtu, lakini tunawajibika kidini, kiumoja kumpendekeza, kwa sababu hili ni swala zuri la umoja, ni swala zuri. Hata Mwenyezi Mungu kaweka katika Kurani yake, Kurani takatifu imesisitizwa swala la umoja, shikamaneni kwa umoja. Sasa kama ni kitu cha kushikamana kwa umoja, halafu ambacho ni kitu ambacho kimepigiwa into inverted commas, siwezi kusema debe katika Kurani. Sasa sisi tunawajibika kuwashawishi watu kwamba hichi ni Umoja huu ni mzuri, kutengana kutaleta matatizo. Tumeshaonesha hapa kwamba kutengana kwa vyama ni divisive, inaleta ugomvi, inaleta matatizo, sote tunayaona. Sasa kumshawishi mwenzako kwamba akubali ili matatizo yote yaliyokuwepo yaondoke, nafikiri hakuna ubaya. Lakini bado wewe mwenyewe kama unahisi huo ni ubaya, utakwenda kupiga kura ya hapana, wewe na Mungu wako. Maana Mungu anataka umoja, wewe hutaki. Tena yeye ndiye atakaye kuhukumu. Lakini sisi tutakuwa tumeshapeleka message yetu kwa watu. Na Mungu sisi hatutuhukumu tena, kwamba Mwenyezi Mungu anasema nani, shikamaneni, washawishini watu katika njia hiyo iliyo nzuri. Sasa si ndio tunachofanya, lakini ultimate decision ni yako wewe, na decision yako Mwenyezi Mungu ndio ama ataitia baraka au atakuadhibu wewe mwenyewe. Maanake watu wanasema wataka umoja, wewe sema hutaki umoja, kwa kweli itakuwa si nani. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi hiyo ya kuambia jamani, hichi ni kizuri, kwa hivyo twendeni huku katika uzuri, hichi ni kibaya, tusende katika ubaya, kwamba tunawajibika na sisi. Rais wa nchi, kiongozi wa nchi ameshasema yule ndio kiongozi wetu, na courtesy ya kisiasa ina demand kwamba anachosema rais ukifuate na ukitekeleze na uwashawishi watu wakiendeleze. Kwa hivyo sisi na nyinyi mna jukumu. Kama rais kasema yes, na sisi tuna jukumu la kusema hata rais kasema yes. Kwa hivyo na sisi tuna jukumu la kufanya hivyo. Mimi nafikiria kwangu mimi ni hayo.
Nani Bwana Mitawi? Bwana Mitawi? Sawa.
Watu wanaamua vile ambavyo wanafuata siasa inavyokwenda.
Sasa
Sasa nafikiri kidini ni sawa kabisa, lakini vile vile unajua hii kwamba serikali hii ya umoja italeta umoja ni assumption. Kuna nchi zina serikali kama hizi zimeleta matatizo zaidi. Sasa tu assume na tuitengeneze kwamba serikali yetu ilete umoja, ndio uko kwenye lengo zuri zaidi.
makamu wangu ingia kwenye dini. Jamani, sisi tuko hapa na swala kwanza niulize watu ambao wamepindukia miaka 50, hebu oshe mkono. Hesabu nani Chunda, hesabu
Na sisi
11. Haya, watu chini ya 50. Hapana wote hesabu. Chunda hesabu. Barazani kuna hesabu, si hesabu. Utapata posho kwa hiyo kuhesabu watu, usijali. Chini ya 50, tafadhalini kwenu wa kweli, nyosha mkono. 34. Sawa. Sasa mapinduzi yetu sasa hivi yani miaka 46. Sasa wale ambao wako chini 50 walikuwa miaka mitatu, miwili, moja, moja. Wale zaidi ya 50 kwa nilivyoona sura zao watakuwa labda miaka 6, miaka 7, 8. Kwa hivyo ni vijana. Serikali ya pamoja ndiyo dawa kwa Zanzibar. Sijui hizo nchi ya semwa wanazo ni dawa. Kwa nini ikawa dawa? Sisi mwaka 1957 Zanzibar ndo nchi ya mwanzo Afrika Mashariki na Kati na chini kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Ni nchi ya mwanzo tena yenye mfumo wa kura moja mtu mmoja. Tanganyika mwaka 1060 Mwaka 58, 58 walipoanza uchaguzi wao, si 57, hawajawa na hiyo common role, one man one vote. Kulikuwa na kura za Waasia, za Waafrika na za Wazungu. Hapa ilikuwa kura moja mtu mmoja. Ni nchi ya kwanza kabisa katika Eastern Central kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo sisi mfumo wa vyama vingi tumeuanza mapema kuliko Kenya, Uganda, Tanganyika, Rhodesia, Salisbury, South Africa. Sisi wa kwanza tukaanza vuguvugu. Uchaguzi wetu wa mwanzo mwaka 57 viti vilikuwa 6, Pemba 2, Unguja viti 4. Wakati huo tumetoka ndani ya mfumo tangu mwaka 1926 mpaka mwaka 1957, kwa miaka 31 kulikuwa na baraza la kutunga sheria wanaoingia watu kwa ukabila, kwa kabila zao, na walikuwa wanaingia Waarabu, Wahindi na Wazungu. Mwaka 1946 akaingia Sheikh Mitajo kama Mshirazi, ndio records archives. Mwaka 49 akaingia Bwana Ali Sharifu kama Mshirazi, hajaingia Mwafrika kwa maana ya African Association. Kwa hivyo 57 mfumo ukabadilika sasa, ikawa sasa tuingia siasa, vyama vya siasa vikaanzishwa, chama cha Afro-Shirazi, chama cha Hizbu, ndio vyama vikubwa vya siasa vilivyoanzishwa. Lakini uchaguzi huo waliruhusiwa watu kusimama independent. Na ukisema independent lazima useme mimi independent lakini affiliated na chama cha Afro-Shirazi au chama cha ZNP au cha, lazima useme. Kwa hivyo katika viti vitano, vile viti sita kule Pemba viti viwili vilichukuliwa na independent, that is record archives records. Na nayo hapo report itafutie Ibrahim ya uchaguzi wakati huo. Iko na mkoba kutafutia. Sheikh Ali Sharifu alipata kura independent affiliated to Afro Shirazi. Mkoba. Na nani Mohamed Shamte alipata affiliated wa ASP. Lakini matokeo ya uchaguzi, jimbo lile la Ali Sharifu, iko small, small pamphlet, wamepitana kura 300. Nitakupeni baadaye takwimu. Kaskazini Zanzibar, Daudi Mahamudu na Haji Muhamadi kura 200. Huko mjini kura 20, 30, 40. Lakini mjini akachukua Muslim Association. Kwa hivyo tukaanza na namna hivi. Kwa hivyo walipokwenda Lijiko, vile viti vitano vya ASP, Hizbu hawajapata kiti hata kimoja, hata mjini hawajapata. Hayo ni mwaka 57. 59 wale waliosimama independent kule Pemba wakatangaza wanatoka Afro Shirazi, na yule aloshinda Makunduchi akasema mimi natoka. Afro Shirazi ikapata pigo. Katika wajumbe watano, wajumbe watatu wametoka. Lakini uchaguzi ulipangwa mwaka 60, wale wametoka Disemba 59, 59. Kwa mbinu za Kiingereza na utaratibu ikapelekwa na Legco mswada kupeleka mbele uchaguzi, badala ya kuwa 50 60 uwe 61, ili chama kile kipate nafasi ya kujiandaa. Ikaenda kwa Legco ikakubaliwa. Walipoingia ndani ya uchaguzi mwaka 61, vyama vitatu, matokeo yake Chama cha Afro Shirazi ilipata viti 10, chama cha ZNP viti 9, ZPP viti 3. Sasa unaiona historia sasa hiyo. Alipoitwa Mzee Karume na residenti, ndio alikuwa mkubwa wa nchi ya Uingereza, aunde awe na nguvu na LegCo, ilibidi ende akazungumze. Atazungumza nani? Atazungumza na 9 au na 3 ambao ndio kilikuwa chama chake wenzake. Akaenda kwa wale 3, wakazozana, wakazozana, hawajakubaliana. Mmoja katika wale kwenye 3 akaenda ASP, wawili wakasema hapana, tunakwenda ZNP. Kwa hivyo ikawa 11 kwa 11, ikaitwa wakati huo deadlock. Kwa hivyo hiyo ni Januari 61. Mwaka huo huo mwezi wa March wakaambiwa sasa lazima tuunde serikali, kwa Kiingereza inaitwa caretaker government, sio mseto. Pamoja na mseto Zanzibar, ndani moja hapa, sio mseto, caretaker, serikali ya muda. Na serikali hiyo ikatoa mawaziri wawili kutoka ASP na ZN, vile wawili ZNP. Upande wa Afro Shirazi waziri akawa Karume na Ali Sharifu, upande wa Hizbu akawa Mohamed Shamte na Ali Muhsin, na Chief Minister akawa Chief Secretary. Wakapewa kazi ya kuandaa utaratibu uchaguzi urudiwe June 61, viti 22. Walipokaa wakaja na wazo sasa tuwe na viti 23. Wakachukua kiti cha mkoani wakakigawa, kwa sababu kule kulikuwa ni stronghold, wakakigawa, wakaunda jimbo jipya la Mtambile. Uchaguzi ukapigwa tena June 61, matokeo yake 10 9 4, ASP viti 10, Hizbu 9, ZPP viti 4. Kwa hivyo ikipatikana sasa 23. Lakini nini kimetokea? Wakati wa uchaguzi wa June watu zaidi ya 100 walikufa wakati wa kwenda kupiga kura, watu 1000 walikamatwa. Kwa hivyo ikaanza vurumai na balaa. Kwa hivyo hiyo inaonekana tena but uchaguzi ni matatizo, watu wamekufa 100. Nendeni mkatafute June riot report, mtakuta yote haya ndani. Ikaenda mpaka kufika 63, watu wakaenda Uingereza kuzungumza juu ya mustakabali ya uhuru. Mwisho wake uchaguzi ukafanya June 63. Matokeo yake sasa wale ZPP wakakubaliana ZNP, wakafanya kitu alliance. Kwa popote pale ZNP wana nguvu, ZPP hawatoweka, na popote ZPP wana nguvu, ZNP hawajaweka. Matokeo yake wakakubaliana hivyo. Matokeo yakawa ASP wana viti 13, ZNP viti 12, ZPP viti 6. Lakini hawa wakakubali kufanya alliance, ikaundwa serikali ya alliance. Lakini ZPP walitoa masharti kwa ZNP, mkitaka tuwe pamoja, mtupe nafasi ya waziri mkuu, prime minister lazima chama chetu na mawaziri watatu. Kwa hivyo waziri mkuu akatoka ZPP, Sheikh Mohamed Shamte Hamadi, MBE, member of British Empire. Wakaunda ile serikali, wakawa mawaziri kutoka Pemba akawa Mohamed Shamte, PP Abadhari Juma, Salum Kombo, Mkame Ndume. Lakini kule Pemba kulikuwa na viti vya ZNP kule. Akatoka Pemba Walid Mshangama, akatoka Baalawi. Kwa hivyo Pemba kama waziri 6 katika waziri 10 wakatoka kwenye ile alliance. Lakini hawa wana viti, hawa wana viti 12, wana viti 18, 6, 6 na 12. Lakini total votes zao ni 46%. 46%. Hawa wana viti 13, wana 54%.
Leo mnazungumza nyie tume huru, tume huru. Tume hizo tume za udhalimu kabisa. Pemba viti 14, ZNP wana viti 6, ZPP wana 6, ASP viwili. Lakini ASP ina kura 33,000 kwa viti viwili. ZNP ina kura 22,000 viti 6, ZPP wana 22 viti 6. Hawa 44,000 kwa viti 12. Hawa wana 33,000 viti viwili. Serikali ile haijadumu. Tarehe 9 pata uhuru, tarehe 12 Januari mapinduzi. 12 mapinduzi. Serikali ile ilidumu na mfalme mwenyewe kwa mwezi mmoja na siku moja. Sasa niliona nitoe historia hii kujenga hoja. Kwa hivyo tukakaa na chama cha serikali ya mapinduzi ikakaa na mfumo wa chama kimoja kwa miaka 31. Kama ilivyokaa ile ya sultani mpaka 57, miaka 31. From 1926 mpaka 1957 ni miaka 31. Miaka 7 ikawa multi-party, 57 63. 64 mpaka mwaka 95 ni miaka 31 tumekuwa na mfumo wa vingi. Chama kimoja. Mwaka 92 ikaundwa tume. Watu wengi wanazungumza matokeo ya tume ile. Wanasema oh, kura za maoni isiwe watu. Ukisoma ripoti ile, Zanzibar 80% walitaka vyama vingi, bara 20. Sasa Nyerere alipocombine akasema 20, lakini Zanzibar 80 walitaka. Kwa hivyo ikaanzishwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Matokeo yake vyama viwili vikubwa, CCM na CUF. Matokeo CCM 50.2, CUF 49.8. Wanajua mahesabu wanafahamu nini maana yake hiyo. Lakini kura tofauti baina ya rais wa Zanzibar aloshinda na yule wa CUF ni kura 1558. CUF wakakataa matokeo. Dunia nzima ikawa upande wao. Kwa miaka 4 serikali ya Zanzibar tumeondoshewa misaada ya elimu, misaada ya umeme, rural electrification, bandari, nyote mashahidi. Hali ikawa mbaya sana. Akatokea mtu anaitwa Anyauku, akaona ingilie kati. Binadamu dunia ni kubwa, akaona bora aingilie kati apatanishe. Tarehe 9 Juni mwaka 1999, huu hapa mkataba, agreed memorandum between Chama cha Mapinduzi and Civic Front, umesainiwa tarehe 9 June 99. Waliosign tena wamesign humu ndani, Haji Mkema Haji CCM, member of the house, na Honorable Shabani Hamisi Mlo wakasign humu ndani, na Nyauku huyu hapa shahidi. Wakakubali, wakaingia ndani. Walipoingia ndani sasa washapatana, washaelewana, lete sasa sharia ya kufanya mambo yaende sawa. Kuingia ndani, wakakaa ndani, hawajakubaliana. CUF anasema kwenye ile tume iliyoundwa tulipitisha mambo, mbona tulisema hata koma isibadilike. Pakawa na mzozo, ikapigwa kura, mswada ule ukashindikana kwa sababu humu ndani kuna sharia, lazima upate 2/3, na CCM ilikuwa haina 2/3. Matokeo yake mambo yakarudi pale pale. Mwaka 2000 tukaingia kwenye uchaguzi sasa. Uchaguzi ambayo anaingia Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Anaingia ndani ya uchaguzi, anakuta hali ndo hiyo.
Na watu zaidi ya 18, 18 wale walioshtakiwa watu 18 wako ndani wameshtakiwa uhaini. Ndio yeye anaingia ndani ya madaraka anakuta mambo hayo. Sasa tukaingia pale, akaja na ahadi njema nzuri, uchaguzi ukafanywa, Rais Karume akapata 67%, CUF 39, wakakataa, wakasema hapana, haya si matokeo. Wakasema tunaitisha maandamano ya People's Power, tukaambia mkiitisha mtaona. Wakaitisha maandamano, watu 27 Pemba wakafa, wengine wanasema 30, 40, wawili, lakini ripoti inasema 27 Pemba wakafa. Kwa mara ya mwanzo Tanzania ikatoa wakimbizi, watu wakakimbia huko Mombasa, wapi, dunia nzima ikawa balaa. Rais Karume ameingia madarakani na matumaini mema, baada ya mwezi mmoja tu, na Januari hiyo aliwachia wale, lakini zawadi yake ilitokezea. Sasa mwaka 2001 pakaundwa na mwafaka mwingine huu hapa, mwafaka wa kisiasa baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF wa kumaliza mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Huu hapa 2001, wajumbe wake, saini ikatiwa. Leo nieleze haya ili waandishi wa habari mtusaidie. Ibrahim, tafutie ile majina. Kwa hivyo hili jambo likafanywa, watu wakatia sahihi. Kwa hivyo niliona nitoe historia hii munistamilie ili tukitoka hapa tuelewane. Nimeona. Huu hapa haya umetiwa saini na Philip Jalfet Mangula wa CCM, Ngombale Mwiru wa CCM, Mohamed Abud Mohamed wa CCM, CUF Maalim Seif Sharif Hamad, Ali Haji Pandu, Hamad Rashid Mohamed. Mashahidi Benjamin William Mkapa, Ibrahim Harun Lipumba, Amani Abedi Karume. Tarehe 10 Oktoba 2001 mkataba huu ukatiwa sahihi. Mwafaka huu 2001. Mwafaka huu kuna mambo 29 yanatakiwa tekelezwe. Jambo la 20 linasema hivi: mazungumzo ya kuunda serikali ya pamoja kati ya CCM na CUF, CCM na CUF kupitia tume ya rais ya pamoja ya usimamizi kufanya mazungumzo juu ya haja ya kuunda serikali ya pamoja kati ya vyama hivyo. Chombo cha utekelezaji, tume ya rais ya pamoja usimamizi ndani ya baraza humu. Walisema ile ya 99 haina nguvu, ikaundwa tume ya rais, huyu alikuwa mjumbe, wakapewa na magari na makasia. Sisi siku moja Abu akanipakia jana, kanishusha sababu nilimpiga piga mazungumzo, akasema shuka shuka shuka, basi shuki, nikashuka. Unaona matokeo yake ndo haya. Sasa hili swala utekelezaji wake si zaidi ya Juni 2003. Leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe mosi, hayo maoni yangu, Novemba inshallah tutaunda hiyo serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ilikuwa iundwe 2003 inshallah kwa Mwenyezi Mungu, maneno yangu mimi. Sasa hiyo ndo historia.
Sasa kakaa tarehe 30 Disemba mwaka 2005 Rais Kikwete akasema, jamani, mimi ndapata tabu, nakosa usingizi, Zanzibar kuna mpasuko, watu hawazikani, watu wana ugomvi usoisha, maendeleo yao yanakuwa ya tabu, na ahidi nitatekeleza kusaidia jambo hili liwe. Rais Kikwete ndiyo chimbuko la mwaka 2005, akaunda kamati ya CCM na CUF. Kamati ile ikafanya kazi miezi 18. Tena bana, na maposho mazito mazito, tunakaa kule Bagamoyo. Wakaunda kamati, wakafika mwafaka CCM na CUF kwa sasa wakati umefika tuunde serikali ya pamoja. Abubakar huyu naye alikuwemo. Abubakar huyu, Abubakar Balo huyo alikuwa Attorney General, alikuwa mwanasheria mkuu, alikuwa jaji, alikuwa waziri maji na umeme, tume na hiyo nyingine alikuwepo hapa. Abubakar huyu hapa. Sasa huyu Abubakar huyu sio mwingine huyu. Sasa ile kamati ikakaa ikapitisha azimio la pamoja CCM na CUF kuunda serikali ya shirikishi. Kwa mfumo huu ilipokuja Butiama, sisi tukasema la, baadhi yetu hili jambo zuri, na kwa kweli alitoa zuri Rais Karume akasema jambo zuri, lakini si bora tukapelekea wananchi kwenda kuwauliza. Pale kuna mzozo, lakini hatimaye ikakubaliwa kushinga upande. Wakatakiwa CUF waende warudi kwenye meza ya mazungumzo, wakasema turudi kwa sababu tushazungumza, tushakubaliana. Na waligawa buku kama hili, ndani mna masaini ya CCM na CUF. Sasa mambo yalikuwa shaisha. Sasa basi kama mrudi sisi rudini, haturudi, merudi, haturudi, basi ikawa basi tena hamna kitu, mambo yakawa deadlock again. Tarehe 9, tarehe 5 Novemba mwaka jana, Maalim Seif Sharif Hamad akaomba audience kupitia watu maalum, akaenda Ikulu, akamwona rais, akamwambia nimekuja kukuona, mimi ni masuul, nimekaa nimefikiri, nimekuja kuambia nakutambua, tusahau iliyopita, tujenge nchi yetu, kama nimekukosa nisamehe. Akamwambia sawa. Binadamu yote akiwa Muislamu, akiwa Mkristo, sasa naingia dini mbili kubwa hizi, anaambiwa akiombwa msamaha asamehe, ili Mungu na wewe akusamehe. Kwa hivyo naye akamwambia na mimi nikusamehe, ninakwenda kuambia watu wangu. Kenda kibanda maiti pale, kawaambia wote mnajua, walolia wamelia, walioanguka wameanguka, walozimia, maneno chungu mzima. Lakini yule ni waziri kiongozi, ana walinzi wa serikali, wakamsaidia wakamuondoa. Akaenda Pemba, akawaambia watu wake. Na sisi Rais Karume akaja uwanjani pale, akaambia wananchi hadithi, akaambia ilitokea. Sasa tukakaa, Mheshimiwa Abubakar akaleta hoja barazani, Akaleta hoja barazani, hoja binafsi, sio hoja ya CUF, hoja binafsi akaileta. Katika hoja yake akazungumza 90% ya yale mambo ambayo Utiama amezungumzwa, lakini mengine akazungumza ambayo sisi tukakataa, tukasema jambo zuri. Na Abu alisema hivi, jambo hili liamuliwe na baraza, au kwa sababu alijua sisi tuna akili sana, au twende kwa wananchi. Tukasema hapana, tutakwenda kwa wananchi. Na misingi ya mapinduzi, anasema yeye Abubakar, iheshimiwe katika hiyo serikali pamoja. Akataja ile misingi. Sisi tukasema hapana, hiyo sio misingi ya mapinduzi, hizo ni sera. Misingi ya mapinduzi tukamwambia decree number 6 ya reconciliation, hiyo ndio. Kwa hivyo ikatiwa ndani ya maazimio ya baraza, tutaheshimu maazimio, tutaheshimu misingi ya mapinduzi. Kwa hiyo serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya baraza hili, sheria iliyopitishwa itaheshimu misingi ya mapinduzi. Yeye alisema muundo kutaifishwa kwa ardhi na kugaiwa kwa wananchi, yani itiwe na katiba. Kutaifishwa majumba na kupewa wananchi wasio na uwezo, abuyo mambo safi. Kutoa elimu bure kwa wote, kutolewa matibabu bure kwa wote, kupigwa marufuku uwekaji poni na rahani, kupigwa marufuku vyama jumuiya za klabu za kikabila na kuondoa ubaguzi wa aina yote. Tukasema hizi ni ahadi, hii ni ahadi. Lakini mapinduzi, kuna Presidential Decree namba 6 ya mwaka 64 amesaini Abeid Amani Karume. Objective. A primary objective of Zanzibar People Revolution is to end all economic, social or legal privileges and disabilities which have in the past divided various citizens and group of citizens according to their race, sex, religion, or origin, and to promote equality, reconciliation, and unity to the people of Zanzibar. Hii ndio objective. Nini objective maana ya Kiswahili? What is objective? What is objective?
Objective madhumuni.
Madhumuni ya mapinduzi ni haya: equality among citizens, usawa kwa mujibu wa raia. According to every citizen of Zanzibar is declared to be equally entitled to the right, privilege, protection of citizen insofar as he or she equally assume the duties and obligation of citizenship. Kwa Zanzibar ni uraia wake. No such right, privilege or protection may lawfully be withdrawn from any citizen by instrument of state or by private action for reason only primary or in part of that citizen race, religion, sex, origin. Hii tukasema ndio, na utaona katika hoja katika baraza, azimio la baraza unasema kuheshimu misingi ya mapinduzi. Sasa kutokana na historia hiyo na hadithi hizo na wale unasema ni wanafushirazi halisi, huyu ni mzee Abeid Amani Karume na serikali yake. Hii imetiwa saini na Salim Said Rashid, katibu wa Baraza la Mapinduzi. Huu ndio waraka rasmi wa serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo mapinduzi daima, mapinduzi maisha, haya ndio maneno ya mapinduzi, mengine maneno ya mtaani. Kwa hivyo niliona niseme hayo ili vijana muelewe, mfahamu, msipotoshwe na watu ambao wapita na wakati.
Sasa Baraza la Wawakilishi likasema hapana, tuwapelekee wananchi. Mimi nilikwenda Marekani baada ya kuzungumza mundani, wakaniuliza kule, watu wangapi wanapiga kura kwenu? Nikamwambia more than 90% wanapiga kura. Wakasema sisi wa Marekani wakipiga wengi 30%, wengine hata habari hawana. Kasema nyie mko 90% mnapiga kura na ndani ya baraza mko 90%. Kwa nini mnataka referendum? Watu wakaulizwa, kwa nini barazani msipitishe tu kama hoja ilivyokuja? Tukamwambia wako 10% au 7% kule ndani hawamo. Kasema nyinyi mna respect 7%. Kama ndio. Kwa hivyo humu ndani kuna vyama viwili vikubwa, tena vikubwa sana. Jana mmoja sema na vilikubaliana jambo hili, na hakuna hata mmoja ndani ya baraza kachukua Hansard alisema napinga. Waliunga mkono, na walipoulizwa wakaunga mkono, na azimio la baraza limetoka na kalisaini Bwana Ibrahim, nafikiri mmepata. Sasa yale maamuzi ya baraza ya wengi, lakini ndani ya baraza mna vyama, kuna Chama cha Mapinduzi, chama cha CUF. Sasa jibu swali lako. Wewe Rais Karume umemsikia jana Pemba. Rais Karume alisema kibanda maiti wakati mwanzo. Sasa kwa jambo hili litakwenda kwa wananchi, lakini baada sisi kurudi kwenye chama chetu, Rais Karume na Rais Kikwete na hawa watu wa redio wanazo, ikawa nitoka ile ile tu toka kwa wananchi. Lakini baada hapo imekuja kauli Rais Kikwete uwanjani Maisara kasema lisilobudi utendwa, na wataka wanachama wa CCM ikifika kura za maoni wakapiga kura ya ndio.